Yes, kipande ya pili kama kawa kama kawaida ni mshike mshike tu. Yes, basi leo hii Wajapani waliweza kuhisi kwamba kuna Wachina sehemu fulani, yaani waliweza kuhisi sehemu yao ya maficho, kwa wanatakiwa kunasa hao miamba. Yes, lakini walikuwa sio wazembe. Kuna watu ambao walikuwa wanakaa pembeni kabla ili kuweza kutambua kama kuna shida yote mbaya inaweza kutokea. Basi taarifa ziliweza kujuzwa huko kwa wakuru kwamba aisee, tumevamiwa. Ikabidi first waweze kuenda kutoa taarifa huko na kuweza kumlinda boss.
日本鬼子来了！
Bosi wa Japani wanakuja. Huyu kiongozi akasema mnatakiwa kuondoka haraka.
再晚就
Mimi nitapitia huku mlango nyuma kum. Fanyeni fasta msepe. Ikabidi wafanye utaratibu wa kuweza kusepa. Yes, waliweza kugundulika kwamba maficho yao ni sehemu gani, na waliweza kugundulika kuwa kuna vitu wamekuja kuviongea hapa. Ni mshike shike mzee. Yes. Huyu kiongozi anamwambia bosi kwamba anatakiwa sepe.
快去！
Basi hao mabinti hao wanajeshi wakasema tutagawanya vikosi vyetu kwa ajili ya kuweza kuweka usalama na bosi unatakiwa kuwa mzima. Basi bosi ikabidi apitishwe nyuma hapa. Huku ni michumali tu inapigwa mzee, kama kawaida mzee, hawakopeshagi wa Japani, wanamwaga tu. Lakini Wachina nao walikuwa vizuri, ilikuwa ni moja kati ya kikosi nzuri kweli kweli, sio ya kizembe yani wanasema.
六哥，逃命了！你们快撤！
Pesa imetoka oda huku kwamba tunatakiwa kuondoka haraka. Basi kabidi wapewe hivyo viazi waweze kwenda kuchongea chips huko.
快撤！
Tunatakiwa kugawanyika sasa kusepa. Ikabidi waweze kusepa faster. Mwanzo ni kwamba yule Shaolin amewatetea kidogo kwa na wazoga wa Japani ili waweze kuescape. Huyu bibi akafika mpaka hapa. Ni mzuri lakini ni nyamera hatari yani. Akatoa oda ya kuweza kukamata mwamba. Lakini huko Japani sio wazembe, waliendelea kufukuzia hiki kikosi.
咱们一起往东 边撤。
Ifika taarifa kwa bosi kwamba Little Devil anatufuatilia mpaka sehemu hii. Au akasema bosi, hatuwezi tukawa tunakimbia mmoja mmoja kama hivi. Kuna mambo mabaya yanaweza yakatokea. Sasa tunatakiwa kukimbia kama kikundi kikundi. Sasa sisi wawili tutaenda kusumbua Japani kule kuwapoteza maboya, alafu ninyi mtafanya utaratibu wa kuweza kukimbia sehemu sahihi. Basi tutoka kule tunarudi hapa, yule mwamba Shaolin aliweza kukamatwa.
我再说一遍，
Na bibi akamwambia nitakuuliza tena kama unahitaji kuishi, usiweze kujificha wewe kama wewe. Unatakiwa kutujuza watu ambao wametuvamia na wale wa Marekani wawili. Utupatie ni watu wetu wale. Sema nakwambia mpuuzi wewe. Bibi alitoa panga mkate. Kama utaongea ninaenda kukuua. Mama ndo kwanza akasema itaba. Bibi akasema dada deki. Kampa ya shingo mzee. Bibi akopesha hata kidogo, ni nyamera la Kijapani. Basi tunatoka kule tunakuja huku msituni ambapo miamba waliweza kujibanza kipande hii hapa. Boss, usifight tena, tunatakiwa sisi kushughulikia hili swala. Utakiwa kufa kizembe, alisema mtulia kwanza. Miamba huku waliochokoza wawapoteze maboya, maana walikuwa wanamkaribia bosi, alafu wakakimbia. Wajapani baada ya kuwaona pale wakaona yes, itakuwa hao wote wako sehemu hii, ikabidi wote wahamie huko na kukimbia. Hao miamba wakasema sasa wale wawili kwa kuwa wameshaweza kuwapoteza maboya, sisi sasa tunatakiwa kukimbia kiurahisi hapa. Basi wale miamba wawili waliweza kuachwa kwa ajili ya kuweza kuwazuga hao miamba, alafu wengine waweze kupata chance ya kuweza kukimbia. Basi ni michumali tu inalia. Ngoja nitulie kwanza. Chumali tu chumali mzee, chuma tu chuma, atoki mtu kipande hii. Twende. Hawa wakakimbia wakafika sehemu moja hivi. Sehemu ilikuwa haina mtu yote anayeishi hapa.
咱们先在这儿。
Bosi akasema tutapumzika hapa kwa wakati huu.
哎呦，我的个妈！
Mungu wangu mamangu we. Yaani nusu nivunjike mguu wangu eti.
Anasema hata na hivyo mwisho siku tumeweza kulitupia mbali hilo jeshi. Akasema lakini wale vijana wawili hatuelewi wako sehemu gani, ni wazima au si wazima. Miambo wenyewe ni wako sehemu hii hapa. Walikimbia na kufika sehemu moja ambapo hamna hata pa kukimbilia. Huyu mwamba mwingine akadata akasema, sehemu ndugu yangu mpuuzi, umenileta katika nchi ya tushakufa kudadeki. Anasema hapana, lazima tu survive. We mpuuzi, unataka kujidai kama mzimo, tutapanda hapo kwenye huo mlima.
啊，
Wewe. Mwamba anasema tulia wewe, tulia kwanza tukuonyeshe. Rusha hiyo kamba ikawa imekamata sehemu ile. Akasema sasa nitapanda mimi wa kwanza, alafu nicheki huko harakati kisha nikuite na wewe. Mwamba ikabidi aweze kupanda hapo juu. Huku wa Japani waliweza kupita njia ile ile ambayo walipita miamba. Sasa wawe makini. Sasa mmoja ameweza kupanda na wasiwasi na mwamba. Oya mwanangu, unatakiwa kupanda haraka huko kishanuka. Sasa mwamba inabidi afanye faster. Akicheza tu kidogo ni anaweza kufa hapa. Yes. Wajapani nao sio wazembe, wanakuja kipande hii. Mwamba ndio yupo anapanda, Wajapani nao ndio wanakuja. Bahati nzuri aliweza kufika kwa wakati na Wajapani ndio wanafika kipande hii. Ilikuwa ni nongwa hiyo, maana wangenaswa ingekuwa ni mbaya kwao. Sasa miambo walivyo magaidi wanachoma choma hadi kwenye hizi nyasi. Taarifa ilifika kwa mkuru, huyu bibi anapewa taarifa kwamba wale miamba wameweza kukimbia. Bibi haelewi hizo habari anazopewa. Anasema ndio tuweza kuwatafuta kiuangalifu zaidi kabisa, lakini tumekosa wanajeshi wote na tumepoteza wanajeshi wachache wa kwetu. Anasema mpuuzi, nitatuma hizi taarifa makao makuu kule kwamba hatakiwi kutoka mtu yeyote ule. Yes, basi tutoke huko na kweli miamba waliweza kubadilisha hadi nguo. Sasa wanafanya utaratibu kwa ajili ya kwenda pahara kwenda kutoa taarifa.
多大点事儿？
Miambo akapiga hesabu, tutapiteje kwenye hii geti mwanzo, ni kwamba imelindwa hivi.
的规则。
Anasema hapa itabidi tuweze kufanya haraka ili tuweze kupita hapa. Sasa natakiwa tuweke plani nzuri. Anasema tena hivyo ninafahamu sana sehemu hii katika upelelezi wangu, ninapajua. Hebu ngoja tupite njia hii. Miamba ikabidi wakae sehemu. Sasa kuna Wajapani walikuwa wanajipendekeza hapa, walipewa faster mzee, na wako faster wa China sio wazembe. Faster dakika 2 tu sekunde kadha wa kadha waliweza kuwaweka wote chini, ni kimya kimya.
换衣服。
Haya, tubadilishe hizo nguo, kuwaweza kuwaua wote na kuweza kuchukua hizo nguo. Sasa wanataka kupita katika hiyo geti, vipi wataweza?
他们
Wewe simama hapo. Mko katika kikosi ipi? Anasema sisi ni special team toka makao makuu huko. Tunatakiwa kwenda huko kwenye lile kanisa ambalo inasadikika kwamba wale wako kinyume na nchi yetu, yani kwamba kuna baadhi ya Wachina ambao wamejificha pale. Kwa unatakiwa kuturuhusu haraka kabla hatujamiss hiyo fight. Wewe mpuzi mkubwa, unaendelea kuuliza maswali na wakati mmerosti fight, I mean pambano lililopita. Mnataka tufeli na hapa? Asamani mkuu, mwachie njia wasepe. Ikabidi waruhusiwe basi pasipo kujua kwamba hao miamba ndio hao ambao wanatafutwa eti. Sasa miamba faster waliweza kuingia hapa porini na kuweza kufika katika lile kanisa mzee.
安全。
Miamba baada ya kufika pale, huyo bibi ambaye ni kiongozi akasema sasa kuna usalama. Huyo mwingine, huyo mzee alisema hapana, nina hisia mbaya juu ya hii sehemu. Unajua imekuwa ni rahisi kama vile ambavyo hatukuwa tunafikiria kama itakuwa rahisi hivi. Na kweli miamba walikuwa wako pembeni wanasikilizia tu wapuuzi waingie, alafu wawanase kiurahisi. Ina maana wote wako juu kwenye milima, ni mmoja tu ajitokeze na wengine waweze kutambua kwamba kuna mtu amefika hapa. Sasa huyu mkuru bosi wa kike alisema tutagawanyika ili tuweze kuangalia vizuri sehemu, na ninyi wengine mnatakiwa mnifuate mimi kwenda hapo kanisani. Yes, basi inabidi wajitose waende kipande hiyo pasipo kujua ni kwamba miamba wapo wanawasubiria tu hapo. Sasa mishi ya leo ni mishi ngumu kuliko zote mzee.
Bibi alijaribu kucheki sehemu zote, aliona hamna kitu yote. Hakufanikiwa kuona watu wote. Ikabidi sasa aweze kuingia tu huko ndani. Yes, watatoboa, mimi na wewe hatufahamu. Basi kama kawaida tunaishia hapa. Ilikuwa ni nafasi yake ya pili. Usihofu, itarudia hapa hapa kama kawaida. Ni mitanange ya ngumi ngumi tu. Yeza, kama kawaida hazipo.